Tunaona kwamba kuna kazi nyingi ambazo kwa sasa labda kuna kuwa tofauti na kazi ambazo ulikuwa nazo ulikuwa unatumika hapo awali, kwa sababu ukiangalia siku si nyingi uliachilia ngoma nyingine na hivi tena unatafuta achilia na nyingine. Labda kuna mtu ambao umebadili, mtu ambao alikuwa akusaidia, wala umekuwa na mwingine, wala wanaongezeka zaidi, wala vipi, nani kama iko siri?
Management ili change, management ili change. Sasa niko na Musa Kisamba Aristote. Musa Kisamba na kabidi change na makao. Kwa hiyo jua gisi tulitoka zamani na leo tukachange façon. Sasa niko Bujumbura sana na TZ kidogo. Kwa hiyo kazi zitakuwa back to back, itakuwa ngoma kwa ngoma, hiti kwa hiti, na tunataka tuanze na Mama Afrika. Ingetoka hii semeni, tukasema itoke vendredi, mais tukaona kama zinakia mingi, kila mtu anataka achie vendredi kama jua alisikia kama kitu atachia. Nikaona tukiachia vendredi itakuwa sasa tunabana kwa watu wenye muziki zao wasingevumba zingesikilika, tukaacha kwanza basi sema wote waroga wa nini tukawachia.
Yaani anza lugha.
Bado nimedema ninaingia hapa kwenye maongezi yenu.
Ni watu kusema
Unapitia wapi?
Afande wa maneno eti haujui kuimba.
Unaona
nani?
Afande wa maneno.
Ndio
asema kwanza maneno.
ungeniambia Mairo alisema, ungeniambia msanii mzuri alisema, msanii anayefanya muziki. Unaniambia kama niseme nini? Alikuwa ngapi kwa wadi au nani msanii au nini?
Asante, nafikiri utakuwa umejibu. Alias Mwana Mboka ameandika kwenye akaunti yake ya Facebook kwamba kuna watu ambao wanaendelea kufikiria yale ambayo watakayoniongelea mimi ni the legend. Na huku kuna picha ambayo imepostiwa wakiwa Asadi Baba, Gaspar Gangster, kuhusiana na mambo yao tu ya pilika pilika, ama ndo zile genge ambazo mlikuwa mnajenga siku za nyuma. Kompani mpya ya Elias Mwanamboka ameshakuwa kule, na wewe kama wewe, baada ya kwamba umeweza kutangaza wazi kwamba jamaa sijui amefanya mambo mengi, tulikuwa na wewe the last week ulikuwa umeongea kwa afu Elias Mwanamboka amesema kwamba mnaendelea kufikiria kwa kuweza kupata maneno ya kuongea kuhusu yeye.
Mzee. Mzee siwezi pata muda kumwongelea. Kama anataka legend ni pembeni, sio kwangu. Jua nini, ni mtu ashawahi kunificha ringi, sijawahi kumficha ringi na legend wake wote. Alimficha ringi mwana shetani, kwa hiyo alionyesha kwamba uwezo wangu ni mkubwa. Kingine ni mtu mwenye nishawahi kumwandikia ndio vyao. Nilimwandikia vita vini ngoma zile nilikuwa naandika. Zangu mimi naandika nampatia naimba.
Njoo Diabo ilikuwa ni nyimbo yako ambayo uliandika,
Ni ngoma yangu mie na nilikuwa na instrument yote na Woxa najua Woxa alikuwa kunirekodi ile ngoma.
na Vita V ni nyimbo ambayo uliandika wewe.
Na vita vini ngoma yangu mie. Ni muziki zenye nisema niongee ya mingi yule jamani nisaidia sana.
Huyo
Nilikuwa naye mimi na mimi nalipa nyumba na faa yote sisemi ni kuishi tule ndugu wote kala kwa radio useme ya mwenzako yote, lakini ni mtu mwenye haikuwa reconnaissant. Utakuta legend bila performance.
Lakini kisa kama vile ugomvi wenu umesababishwa na nini sasa?
Bugomvi ni awadi.
Wote vipi? Mbona
Iko difference ubebe trophée, unaishi na mtu nyumba moja unabeba trophée na sirika. Nikwambia tumande kwa tunaweza sema ile siku ya awadi wakaniambia tufanye mule. Oh, nikishakula tushe hivi na hivi. Sasa wewe wananiambia mimi nitakula tushe mie nafanya maajabu. Niko na hiki, niko na capacity yote, niko na facility nilifanya kwa hiyo awadi. Wacha nionyeshe sisi awadi. Akaongea mingi sana mule. Na hiyo awadi akasirika. Akasirika tuka
Alias Mwana Mboka, wiki ambayo inakuja tunakuhitaji hapa, sababu mambo haya lazima tuyaweke wazi
mimi nikapenda na pia mwenye kunaye.
vizuri sana. Mairo, tunadema kwako kesho, maeneo ya Sange
Njoo wivu njoo inamsumbua sana.
Yeah, yeah.
tunaweza pale, tuambie issue ikoje?
Kusema kweli ni kusema kama tayari Sange nzima inanisubiri pale kesho mida saa 8 nitakiwakilisha kabisa, nitawakilisha pale, nitakinukisha. Kwa hiyo kuanzia mida ya saa 8 kwenda hadi mida ya saa 5 nitakuwa niko pale saa 5 za usiku. Kwa hiyo sasa hivi napata simu za watoto wazuri, warembo, nini bro, tunakusubiri nini nini kama hivyo. Kwa hiyo bwana, tutakuja.
Watoto warembo na mke ndani bado unatizama warembo.
Warembo wapenda ngoma bwana. Kwa hiyo warembo, unafikiria warembo. Kwa hiyo kwa sababu nimeshaoa ndo nisione warembo bwana. Macho hayana pazia, wasee wahenga wameshasema hivyo.
Basi na kuhusiana na issue labda deal ilikuwaje, ni management yako ambayo imeweza kufanya kwamba uweze kuondoka hapa na kwenda kufanya concert kule, ama kuna lidili ambalo ulikuwa umelipata kutoka kwa nyumbani?
Yeah, kwa hiyo tutakuwa pale. Yeah, unajua kipindi ambacho nilikuwa niko Bujumbura, uongozi wangu ulikuwa unasumbuliwa sana na watu ambao Wa huko Sange, niseme watu wa mapleni yote huko Runingu, wapi nini. Vipi kuhusu Mairo, mbona tumsikia tumpati huku kwenye mashow za huku, mbona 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 mbona, zikawa nyingi sana. Hata hivyo na mimi watu walikuwa wananiandikia sana, bro, mbona mbona mbona, yani mbona zikawa nyingi sana. Kwa hiyo mwisho wa siku tukaja kugundua siku hizi mbili tatu hapa niko katika harakati za kutoka kuingia tena kwenda kula kambi pale Bujumbura, ili mradi niendelee na maana muda si mrefu hapa nitaingia BJ ili mradi nitengeneze EP ambayo nitakuja achia muda si mrefu. Kwa tukaja kuona kabla sijaondoka tuache na warizisha kidogo, kwa sababu tena nikija kuondoka yani nisiende na kabla sijawaridhisha mashabiki zangu wa Sange. Kwa hiyo mwisho wa siku ndo uongozi ulikaa chini, tukaamua kwenda kuwaburudisha watu wangu wa nguvu sana pale Sange. Ndio maana hiyo kesho ni lazima tukiwakilishe pale.
Siku za nyuma, Profesa Mairo, kuna kazi yako ya Ng'ang'ania ambayo umeweza kumshirikisha Lolilo, ilikuwa imeachiwa kwenye channel yake ya YouTube.
Yeah.
Tuambie mafanikio ya ile kazi mpaka sasa, ukijaribu kutizama kile ambacho ulikuwa umekilenga umefikia kwenye kiasi gani cha mafanikio?
Imesaidia sana tena zaidi ya sana. Kwanza kikubwa zaidi, sikukuwa nategemea kabisa, sikuwa natarajia kama Lolilo angekubali kupost ile track kwenye channel yake au TV kwa sababu.
Asi makubaliano bwana, ulikuwa umetutambulisha hapa kwamba kuna mambo ya biashara ambayo tayari alikuwa amepeleka.
Kwa hiyo haikuwa jambo rahisi sana.
Jamaa ule jamaa Mnyabuyenzi yule kuacha chini.
Unajua haikuwa jambo rahisi sana. Umeshaona? Kwanza Lolilo mwenyewe ni msanii ambaye anayejijua. Kwa hiyo ilikuwa kazi ngumu sana ili mradi akubali, lakini ni lazima tu angekubali kwa sababu alijua.